Oe, Ketepa iko shega, njoo jipatie yako hapa hivi. Pata yani wasikia uko fiti tu. Ah.
Pia unaitwa nani? Alafu tuelezee nini kinaendelea hapa katika Kenya School of Government.
Mi naitwa Mary Siagora, mfanyakazi wa Kenya School of Government.
Sawa. Sasa tunataka tusikie kwamba maafisa wetu wanajihisi vipi wakinywa hii chai ya Ketepa ambao naona pia wamechagua kama yenye ambayo nimechagua inaitwa Vitality Tea. Watatuambia vipi? Tuambie review yako ya hii chai ni gani?
Huyu ndiye anatakikana waeleze.
Tueleze kidogo tu useme unajihisi vipi?
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa?
Nafanya kazi na kampuni ya Seedco. Mahindi ambayo tuko nayo yenye mmeona kutoka kwa
Hello guys, my name is Kelvin Moshiri and I welcome you to KEIN TV. Today is a very momentous day here in Mombasa County, in Nyali. We are celebrating the annual agricultural show. This agricultural show's theme is promoting smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Now we are about to get into the stadium and enjoy some of the exhibitions that have been brought by private, public and international exhibitors. Stay tuned for these unfolding events. Don't forget to subscribe, to like and to comment, of course. Behind the camera is my camera guy. Maybe turn around the camera so that they can see your face.
Guys.
Get ready for an amazing time. So guys, I've come from purchasing tickets at the ticketing office. Now we are ready to get into the ground and see what awaits us. Stay tuned and keep following. Kama ambavyo mnaona tuko ndani ya Mombasa Agricultural Show na tuko katika booth ya kwanza ambayo ni Kenya Methodist University. Tuko hapa tujue nini ambacho wanaofa katika hii booth yao. So join in and listen. Let's get it.
Okay, first of all, welcome to Kenya Methodist University. This is a Christian university located at the main campus is in Meru. We have other three campuses. That is another one in Nairobi and this Mombasa campus. We also have a TVET institute, and we offer all courses from certificate all the way to PhD. So welcome. We also have three learning models. That is the online, part-time, and full-time. Most of the students who are working class, mostly working class, they are favorable with the DLM or the distance learning because they can access all learning materials, the coursework from the comfort of their workplaces or at home. Yeah.
So asante sana. Sasa hapa katika hii showground, kitu ya kwanza mtu akija kuulizia services, unamwambia ama unamdirect vipi?
Inategemea anataka service gani. Kama kuna education services, there's this tent, there's another education tent there. The other, like maybe tuseme anataka kwenda some institution Tunaweza mwelekeza, there's no problem. Yeah. Because most of the tents like ziko, let's say, kulabeliwa, like kuna za education, kuna za kama Kenya, za medical, za nini, yeah, ziko hivyo.
So hii booth hapa ni ya
Hii booth yetu hii hapa ni education.
Education.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante.
Ah, karibuni. Muona next pale ni ya pesa, pale mbele ni ya majani, alafu pale mbele kuna nyama. So alafu hapa kando pia kuna vitamutamu, vitu vya shambani fresh. So mkikuja huko mnakuja kuenjoy, kujionea mambo mazuri and pia hivyo ndo tunajenga uchumi wetu wa Kenya na kuwa patriotic.
Asante.
Welcome to Kenya.
Nashukuru sana.
Ah, karibu.
So guys, as you have heard, the first booth that you come across is this Kenya Methodist University booth. And any question that you have concerning education, this is the right place for you to come in. Let's continue exploring. Thank you guys for following and thank you for being with us up to this moment. This is our second booth here, and I would like us to know what we have in this booth. I'll not preempt it. I have a person who will tell us everything we need to know about this booth. Thank you so much.
Well, thank you very much. This is Unclaimed Financial Assets Authority. This is a stand representing, basically, Unclaimed Financial Assets is a state corporation under the National Treasury. The mandate of this institution is to receive unclaimed financial assets from the financial sector. We're talking of dormant bank accounts, we're talking of insurance monies, we're talking of shares, we're talking of dividends, and so on. So these assets are of financial nature. They fall unclaimed in different timelines. Number one, if you have a bank account, for example, and then the account is declared dormant. If the account is declared dormant by your bank, they will first of all try to reach out to you. If after a certain period of time, like 5 years, you have not been able to take yourself to the bank or even reactivate that account, the account is now remitted to the government, which now the agency, which is the State Unclaimed Financial Assets Authority, takes charge of that and tries to look for the owners. So the reason why we are here today is to really encourage the members of the public to come to our stand to check our database, because we have a database here of unclaimed financial assets. All you have to do is you come with your ID, you come with your name, you could check for your relatives. Maybe somebody passed on, you never knew they had a bank account, you never knew they had insurance money or shares and dividends. So you come with their name, their ID number, we check from the system whether some of these assets are sitting with us. If we get the assets, we now tell you, or rather give you information how you can get back the money. So it's really a sensitization and really encouraging the members of the public to come and check for their assets. And as easy a way that anybody who is not able to reach out here can do is by dialing *361#. Then now they can be able to check and see whether any of their relatives themselves could have any unclaimed financial assets that are sitting with the government. Because we have a huge fund of upwards of 50 billion shillings that are in our custody, and we really intend to net in as many people as possible to come back for the unclaimed money. So that's why we are here today, bring that knowledge to the public and encourage people to come and check whether they have assets and they can claim right here, since we have the forms right here. That's how.
So thank you very much. I don't have much questions to say, but to urge you guys, if you'd like to have your financial issues sorted, Unclaimed Financial Assets Authority is here in the second booth, and really you can come and make sure financial problems are all solved at once. Thank you so much for your time. I appreciate. What this Exhibitions have to do with us, guys. Remember, this is an open space for each and everyone who is at home.
Lakini nakwambia kuanzia pale shilingi 150 unapata nini?
Come join the agricultural show ground. Come and see what you can contribute, what you can get home with.
Aki wale wanapenda chai ya machungwa, niko na orange flavor tamu kabisa.
Sasa tumetoka pale kwa Unclaimed Financial Authority, pale ambapo wamesema kwamba kama uko na lost assets, you can get in there and reclaim them.
Wale wanapenda maembe,
Now we are about to get into our next booth ambayo ni Ketepa Tea Limited.
kama unapenda maembe nakwambia nakupatia mango flavor maridadi kabisa, tamu kabisa.
Hapa ni booth ambayo inaongelea kuhusu majani chai. Wacha tuingie kidogo tusikie wanasema nini kuhusu Ketepa. Guys, the fire is still burning. Let's go.
Venye ni tamu. Alafu unanunua box na bei nafuu. Na nakwambia kama unataka kukata weight na kupatia zile green tea. Ati uko na kitambi, achana na hiyo kitambi, kuja hapa nikuonyeshe venye utakuwa na six pack. Unataka kukuwa na six pack? Nakwambia kuja hapa nikuonyeshe venye utakuwa na six pack.
Kuja nikupatie purple.
Sasa tayari tushaingia kwenye booth ya majani chai na kama ambavyo unaona hapa, naona Ketepa kweli wame represent the location. Kuna chai tofauti tofauti, naona kuna purple tea, kuna excellent antioxidant tea, kuna masala tea, mint, yani majani chai ya kila aina. Na sasa nataka nizungumze na wenyeji hapa tujue kana kwamba wewe pale nyumbani ulipo umeamua hutakuja Agricultural Showground, basi tuone una miss nini.
Ai, hiyo ni uongo.
Wacha tuzungumze na wenye hapa.
Chukulia mzazi majani baba.
Kumbuka hapa ni booth ya tatu ambayo tumeenda na hapa ni Ketepa.
Nunulia dadi majani.
Join me guys, come.
Kuna ile ya 150.
Sample ama mtu ananunua.
Unaanzia hapo kwanza.
Na record eh.
Hapo unaelezewa hapo kwanza. Hizi ni ile flavors za kawaida.
So
Flavors za kawaida na kuna hii herbal tea. So hii herbal tea kuna sample zake pale unaonja kwanza, alafu ukisikia kununua unanunua. Ile inakufurahisha unaweza chukua hapo katoni moja. Hizi hapa ni herbal teas.
Herbal teas hapa. Sasa naona
Na hii ni ile normal, hii ni ile chai ya kawaida lakini iko na flavors. Yeah.
na hii majani ni kama iko na effect kwa mwili yoyote hivi, inasaidia mwili kufanya nini hivi?
Kama hii ni ya pressure. Kama uko na pressure, hii inapunguza pressure.
Hiyo purple tea sasa.
Purple tea. Hii purple tea inaendanisha na hii hibiscus. Hii haiponyeshi lakini inatuliza.
So tunaweza
Hiyo pengine unataka kuonja, unataka kuonja gani kwa wewe? Alafu na hizi pia, hizi ni za kupunguza mwili. Hii green tea ina kupunguza mwili.
Green tea ni ya kupunguza mwili.
Na hizi zingine zote za kupunguza mwili lakini haijawekwa flavor. Kuna hii kama imewekwa, hii imewekwa mint na hii imewekwa jasmine.
Imewekwa jasmine.
Jasmine.
Nice. Sasa nataka nionje moja. Oh.
Useme kati zile nimekutajia unataka kuonja gani?
Naona kweli I'm spoiled for choice here guys. So I just choose any.
Unataka una choose. Unaingiza kuonja sasa ndio ziko pande hii.
Ndo ziko pande hii sasa.
Unachukua sachet moja, unaenda pale unafanywa sampling.
Okay. Aha.
Sasa ni gani na kufurahisha chukua. Kwa sababu umetembea tembea sana, kuonyesha vitality.
Nimetembea sana.
Hii inakusaidia kama kukupa nguvu. Inaitwa vitality.
Bas. Vitality.
Vitality.
Nice. Haya, sasa tunachanganyishiwa, tunafanyiwa sample ya Vitality Tea. Najua nimetembea sana, nimeongea sana, kwa hivyo nataka nirudishe nguvu mwilini. So let's test this, then we see if we can purchase. Na kama upo pale nyumbani na hujaweza kufika hapa, tafadhali make sure you get to this place basi. Ketepa hapa. Sasa hiyo ni sample anatengeneza, ameweka sukari pale kwa vikombe. Aha. So we're about to taste and tupate ladha ni gani pale. Just about to take a sample from Ketepa. Wanasema Ketepa pride for everyday health and wellness. Yaani tuko hapa ndani ya Mombasa Showground Nyali. Usiwe una miss hii yote ukiwa wapi bana.
Nimeshikilia Vitality Tea ambao nataka nionje. Kumbuka hapa hii ni booth ya Ketepa. Hapo unapata free sample ya kuonja. So acha tusikie iko vipi. Ama ni kuonja sikusikia. Acha tusikie iko vipi. Ah, very fresh maze.
Ikiwa kama unafanya nini?
Ketepa all the way home. This is the best.
Unachukua box yako unapeleka nyumbani.
Inaitwa Vitality Tea. Kata size. I've just come from finishing my last cup of Ketepa Vitality Tea. So hii Vitality Tea ni ile ya kuongeza nguvu mwilini. Na sitaki niwape my own reviews maanake mnasema niko biased. Hapa niko na kijana ambaye pia yeye ameionja, nataka tuambie ameisikia iko vipi.
Oe, Ketepa iko shega, njoo jipatie yako hapa hivi. Pata yani wasikia uko fiti tu. Ah.
Kabisa umejisikia ni hii chai iko shega mazee. Ukionja hii chai basi unarudisha nguvu yako yote ambayo umepoteza ukitembea na ile nguvu ingine ya mwanaume. Asante sana bro.
Fresh.
Unasikiaje sasa kama hivi umeingia hii Mombasa Showground?
Najisikia fiti.
Ehe.
Ah.
Ni mahali wapi pengine umetembea kwa hizi booths?
Hapo down hapo. Kwa hiyo nini hiyo ya KPA kanda na kule juu kuna ile mambo na port huko, alafu kuna utalii college pia.
Eh.
Ah.
Kati ya hizo umeenda ni gani imekufurahisha zaidi?
Kwa Ketepa ndo kunifurahisha.
Basi umesikia kwa Ketepa ndo mambo yote. Hata ukitaka kuongeza basi ongeza ingine kaka.
We mukishuka fikeni hapa kwa Ketepa, msiende kwengine.
Ah, asante bro, nashukuru. Poa poa. Sawa. Ah, sasa tunataka tusikie kwamba maafisa wetu wanajihisi vipi wakinywa hii chai ya Ketepa ambao naona pia wamechagua kama yenye ambayo nimechagua inaitwa Vitality Tea. Watatuambia vipi? Tuambie review yako ya hii chai ni gani?
Huyu ndiye anatakikana waeleze.
Dada, tueleze kidogo tu useme unajihisi vipi?
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa? So guys, our next stop is Kenya Government of School. Of course, we have multiple booths in this showground, and I will do my best to make sure that we cover all the ground. Right now, we are going to get into the Kenya Government of School and see what they have to offer. Pia unaitwa nani? Alafu tuelezee nini kinaendelea hapa katika Kenya School of Government.
Mi naitwa Mary Siagora, mfanyakazi wa Kenya School of Government. Kenya School of Government, we do so many things. We train, we do the research, consultation. We also offer the many services, accommodation, like if you have your visitors or you want to hold a conference, we also offer conference rooms. And also we mostly that's what we offer.
Na iko located wapi Kenya School of Government?
It is along
Our location Vanga Road.
Vanga Road. Yeah, within Kizingo Estate. Yes.
So na nani anaweza apply kuingia katika hii shule ya Kenya School of Government?
Kenya School of Government, kuna health sponsored, mtu mwenye anaweza kujisponsor. Alafu we offer trainings on county governments, we public service. Also we offer on parastatals. Mostly our clients are the professionals. Our courses are based on promotion, alafu and upgrading skills.
Asante sana, sina maswali mengine.
Welcome.
Asante.
Sema waitwa nani na hapa ni wapi?
Numia Skiti, hii ni stand ya Go Blue. Go Blue is supporting very many organizations to implement different parts of the project. Na sisi ni aquaculture agents under Farm Africa. Farm Africa has taken us up. Aquaculture agents are young people in the aquaculture value chain. So kazi yetu ni kusupport the people in the grassroots who are doing aquaculture businesses along the value chain, that is kutoka kwa mkulima mpaka wafanyibiashara. Yes. So we are from different counties. I'm personally from Tana River County. So back home, I'm a consultant and I also help my farmers. I link them to input suppliers and pia to their markets. Yeah. So kila mtu, every aquaculture agent is in a different category of the aquaculture value chain. Now, as the project is almost coming to an end with Farm Africa, tumeshikana mkono kama aquaculture agents from the different parts of the coast region. And together we formed the Pamoja Pwani Network, ambayo we aim to make sure that aquaculture in coast region does not die with the project. So tumesema kama wafanyibiashara, young people in the aquaculture value chain, we shall continue supporting other aquaculture players hapa coast region. So ni ombi letu kwamba with time tutafikia all the farmers and all the people who aspire to be kufuga samaki maeneo ya pwani, ili tushindane na kina wale watu wako Central, watu wako Lake Victoria.
Kufuga samaki. Na kule Lake Victoria kule Western.
Tusiende kwa hoteli useme samaki wa wapi, unasikia ni wa Kisumu. Tunataka wa wapi Kinango, wa wapi Tana River, wa wapi Taita.
Na nimesikia umesema pia unawafunza business model.
That is our Yes.
So ni kama vipi hivi kidogo ukiguzia tu hiyo business model ni kama aje?
Tunafunza the business model canvas ambayo inagusia all parts of the business, operations, marketing, kwa sababu tunasema kama uko na bidhaa na hujui kuziuza haziwezi uzika.
Haziuziki.
Alafu na the financing part, we try to make the farmers understand their costings and how they're going to make revenue. It also gives them an idea ya wakiingia katika ukulima wa samaki ama wanapofanya ukulima wa samaki watapata mapato yao yatakuwa vipi. Na kwa sababu ukulima wa samaki pengine uko na changamoto, wakati mwingine chakula hakipatikani ama mtu hana uwezo wa kununua chakula, tuna promote what we call the green system, ambapo the green system is unaweka construct pond, ukaweka maji, ukiweka fertilizer, ukiweka chakula, ukiweka fertilizer, yani food is generated in the water, so you don't have to buy supplemental feeds.
Yeah.
The fish can just grow on their own and you can still make money out of it. Yes.
Na mtu sasa akitaka kujoin na Go Blue ni
Akitaka kujoin Go Blue. Okay, Go Blue is a whole project that is inakuwa implemented by different implementing partners, but you can join the Pamoja Pwani Network tuendeleze aquaculture Pwani. We have a nini code, QR code ya kujoin our community.
QR code.
We also have a form, an online form that you can fill to join our membership so that as we take the steps, unajua tunatarajia kwamba miaka 10 kutoka leo kila boma coast litakuwa angalau linafanya one form of aquaculture or the other. There projects come and go, but we want people who will continue the aquaculture farming in this region.
Yeah. Asante sana. Asante. I hope pia watu wengi wa join.
Karibu.
Wakuje wa scan QR code.
Watu wana join
Karibia uoneshe hiyo wa scan QR code wa join Pamoja Network. Pamoja Pwani Network.
Pamoja Pwani Network. Yes, the Coastal Aquaculture Network.
Yeah.
Yes.
Na ukijoin hivyo tayari ushakuwa Go Blue. In the next one year tayari utakuwa na fish pond pale kwa nyumba.
Kabisa. Tuna support farmers in many ways. Market linkages, market linkage kwa sababu soko, we link them with the nini input suppliers, fingerlings, seeds. We also sasa do extension services. Ukishaeka ile pond yako, unataka mtu akuja kukuangalia, pengine unaona samaki wako wako hali hali, we have contacts we can always send to your farm wakuangalilie, they tell you what the problem is and how you can solve that problem.
You can solve.
Yes.
So hapa naona kuna vitu hapa kwa meza pale pale.
Kabisa,
Tueleze tu, njoo tuoneshe ni nini.
hizi zote ni part of aquaculture. Tunaona tumetoka kwa pond, tunafanya capacity building ya training na technical na business, and then sasa we show you all the other things.
Capacity, Business model.
Kuna fish feeds, we teach, we train on the different kinds of fish feeds that you can use.
Hii ni section ya inland aquaculture, maji baridi.
Eh.
Tukifika huku mbele, I'm going to introduce my able agent.
Ehe. Ehe.
Nimesema sisi ni aquaculture agents from Africa inatusaidia.
Aquaculture. Eh.
I can introduce him. He is better versed na mambo ya mariculture.
Naona mambo ya
Mariculture ni sasa ufugaji wa maji ya chumvi.
ya chumvi.
Tuko na seaweed, I'm sure tuko na mo hapa.
Ehe. Naona ehe. Samaki mwenyewe ndo huyo.
Samaki ndo hawa.
Kuna kubeba sample.
Hakuna sample. Hawa ni milkfish.
Ehe.
Hawa wanavuliwa kwa maji ya chumvi. Wanafugwa kwa maji ya chumvi. Tuko na catfish wa maji baridi na tilapia pia wa maji baridi.
Eh. Eh. Maji baridi.
Aquaculture agents wenzangu ambao wamebobea hawa hapa, pengine unaweza uliza maswali na wakatueleza.
Eh. Sawa, asante sana. So nataka hata atachukulia tu hapo direct.
Haya, karibu. Achukulie tu hapa hapa. Huyu ni star hizi sehemu hizi.
Atueleze. Sasa waweza tueleza nini ambayo tunaona hapa juu ya meza? Naona tunaanza hapa kwa fish feed ama tunafanya nini?
Mimi naitwa Jamal Kasim Songo, ni aquaculture agent wa Farm Africa na nafanya side ya Kwale.
Kwale.
Yeah, so tuna train MSMEs ambao wanafanya hizo mariculture ambapo ni seaweed na milkfish. So hapa tuko na seaweed ambao hapa ni dried seaweed, hapa ni fresh seaweed. Eh. Seaweed ni weed ambayo inamea huko South Coast baharini, yeah.
Baharini kule.
Sasa mimea ambayo umefanyia research na hii seaweed inatumika kama antioxidant ambayo unaweza kutumia kwa kutengeneza soaps, shampoos na pia ikiwa fresh ama ikiwa dried pia unaweza grind ukafanya kama powder, unaweza bake cakes, ukatengeneza chapati, inaliwa yani.
Eh.
Na pia inaweza kuwa kama chakula ya samaki, ikiwa kule ikiwa fresh pia samaki wanaikula.
Oh. Eh.
So pia unaweza kutengeneza salad, unaweza kucompress ukapata juice hii product. So product ambayo itakuwa kama cash crop ya watu wa huko South Coast kwa sababu inamea kwa wingi na haina cost nyingi kuiweka.
Oh, yeah.
Like haihitaji more technical caring than kama mtu amelima any other crop.
Eh.
Hiza ni weed unapeleka kwa bahari, bora tuone pale mahali umepanda, hakupiti wavuvi, hakuna disturbances, basi inajimea tu yenyewe huko.
Eh.
Yeah.
Na pale naona kuna sabuni hapa.
Sasa hapa kuna sabuni, ni product ya ni value addition ya seaweed, eh?
Value addition ya eh.
Seaweed. So hii imetumika kama additive kwa hii sabuni hapa na inatoa itatfanga, eh? Inatoa mashilingi, uba, nini na nini hizo vitu.
So naona sasa hii kuuza sabuni ni pesa ngapi?
Hii sabuni ni 100, eh? Ni 100. Kuna pia kuna shampoo zake akitumia hizo zimeisha. Yeah.
Ah, good.
Yes.
Ah, kazi safi. Asante, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Haya. Kuna hapa wewe na uko hapa kwa uko pale. Haya, tuambie sasa, tuanze tena, uko tayari? Tuendelee hivyo hivyo.
Naitwa Charity Nyamvula. Mimi ni aquaculture agent, bado pia ni mariculture consultant mwenye anafanya sahii na Farm Africa, lakini pia ni mariculture consultant wa kibinafsi pia. Kwa sasa nataka niwaonyeshe aina tofauti tofauti za samaki wa maji chumvi na wa maji fresh, alafu tutakuja kuona penye maisha ya samaki yanaanzia.
Haya. Hapa tunaona samaki wa aina tofauti, maji fresh, maji ya chumvi. Ndio hapa sasa tunaoneshwa hapa.
Huyu anaitwa mtonzi kwa lugha ya Kiswahili.
Mtwanzi, mtonzi.
Mtonzi.
Ehe.
Mtonzi kwa lugha ya Kiswahili, na lugha ya Kiingereza tunaita catfish.
Ehe.
Wengine huita mudfish kwa sababu tabia yake ni kwamba ukiweka kwa pondi yenye haina liner, liner tunasema ni lile karatasi lenye linazuilia maji yasiende chini.
Eh.
Kwa hivyo kama hayuko kwa pondi yenye haina liner, inaenda kule chini kwa matope, inajipaka matope. Sasa wanaita mudfish, catfish ama African catfish.
Catfish, African catfish.
Yeah.
Sasa hii ni ya maji chumvi.
Hii ni ya maji ya tamu, maji tamu, maji fresh wanaita.
Maji, ehe. Maji fresh. Oh, ehe.
Samaki mwingine wa maji fresh ni huyu hapa, anaitwa tilapia.
Tilapia,
Kuna aina mbili za tilapia. Kuna huyu na kuna huyu. Huyu tilapia huyu tukiangalia katika maumbile yake tunaona huku kando ako na rangi nyingine kama ya manjano.
ehe. Eh.
Na huyu tilapia huyu ambaye ni na Oreochromis niloticus, ukimwangalia Unaona yeye hana rangi ya manjano kwa kando.
Hana hiyo rangi.
Kwa hivyo huyu ukuaji wake anakuwa mrefu na ananona kidogo, lakini huyu sana sana ananona sana lakini hakui mrefu kushinda huyu. Sasa huwa tunaambia wakulima wetu ni vizuri kumfuga tilapia huyu kwa sababu katika soko ni mzuri kwa ukuaji, urefu wake na pia kwa upana wake ni mzuri. Tukimalizia hapo, tunakuja kwa samaki wa maji, samaki wa maji chumvi.
Aha. Ehe.
Tuko na samaki aina mbili wenye tunapenda kuwafuga kama wakulima.
Ehe.
Na kwa sababu gani tumeamua tunawafuga? Huyu huwa anapenda sana wanaweza kuadapt environment kwa haraka.
Ehe.
Sana sana samaki wenye tunawafuga katika vidimbwi tunawalisha vyakula vinaitwa formulated feeds, vyakula vilivyotengenezwa kupitia vyakula tofauti tofauti, proteins ambayo inatoka kwa maharagwe, unaweza tumia uchonga. So hawa wanakubali haraka formulated foods ukilinganisha na wale samaki wengine. Haya, so huyu anaitwa milkfish, milkfish kwa lugha ya Kiingereza.
Milkfish. What? Milkfish. Ehe.
Ukiangalia katika mtazamo wake anakaa tu kama milk kwa ngozi yake.
Kweli kabisa.
Na huyu hapa tunamuita kamba kwa Kiswahili, na kwa Kiingereza ni prawns.
Prawn.
Na natumia huyu anaitwa prawns.
Huyu ndo nimemguza kwani yako hai?
Hayuko hai huyu, amekufa.
Ndo nimemguza kwa mara ya kwanza kweli.
Sasa hawa kuna advantage ya kufuga hawa. Kama mkulima anaweza kufuga hawa wawili kwa wakati mmoja. Kwa sababu gani? Hawa wanaishi chini ya kidimbwi, kumaanisha wanakula kutoka chini, na hawa wanaishi juu ya kidimbwi.
Ehe. Kutoka chini. Juu.
Kwa hivyo ni advantage sana kwa mkulima, kwa sababu atakuwa anaweza kuwafuga wote kwa wakati mmoja. Tunasema wakati tunawafuga hawa, tunaweka 5 prawns per meter square. Katika kila mita mraba mmoja tunaweka prawns wangapi? Watano.
Watano.
Kwa hivyo wewe kama mwanabiashara ukipiga mahesabu yako utajua katika kidimbwi utakuwa unaweka prawns wangapi. Na hawa milkfish tunaweka watatu ama wanne katika kila mita mraba. Kwa hivyo kama hawa wako juu na hawa wengine wako chini, wanachukua miezi 6 kukua.
Wako chini.
Kwa hivyo baada ya miezi 6 uko na biashara mara ngapi?
Mara mbili.
Biashara ya prawns na biashara ya milkfish.
Prawns na milkfish.
Wewe ni tajiri ama si tajiri kama mkulima?
Tayari ushakuwa tajiri.
Ndio hivyo.
Pesa utasi bwana. Hapa pesa utasi iko kweli. So tayari hapa naona kuna maji yamefungwa kwa sijui ni karatasi.
Ni maji na oxygen.
Sasa nataka kwamba utueleze unaitwa nani? Naona hapa so hii yote ni Go Blue hii, sio?
Lakini sasa tuko kampuni tofauti tofauti.
Oh, kampuni tofauti.
Yes.
Sasa hii ni kampuni gani na unaitwa nani, unafanya nini?
Yes. Kwa majina anaitwa Eliana Macharia kutoka Mtwapa, kaunti ya Kilifi, na sisi ndo tunafanya kazi ya fingerlings kutoka Pwani Fish Farm and Hatchery. Tunakuza watoto wa samaki ambaye ni tilapia na catfish. Tuko na pia ornamentals ambaye ni goldfish, white molly, black mollies na guppies. Yes, kama vile nimesema tuko kaunti ya Mtwapa na tumefanya kazi na shirika la GoBlue ambaye sisi kama wakuzaji wa fingerlings, GoBlue wameweza kufadhili wakulima kuwanunulia mbegu ambaye sisi ndo tukakuwa the main suppliers wa hizi mbegu kaunti ya Taita Taveta, kaunti ya Tana River na kaunti pia ya Kwale. Yes.
So hao fingerlings wanaweza kaa kwa hizi nini za kwa siku ngapi? Naona kwa hizi karatasi umewafungia.
Sasa hawa tukiwafunga tuweke oxygen vizuri na maji, anaweza akakaa hapa kwa siku 3. Tulianza show siku ya Tuesday na hawa niliwabadilisha jana asubuhi nikaleta wengine. So wanaweza wakakaa hapa kwa siku 3 as long as oxygen haiishi. Na ukigusa hii karatasi haikuwa hivi ikikuja jana inabonyea kwa sababu wale samaki wanatumia ile oxygen.
Oxygen.
Yes.
Oh. Kwa hivyo by the time usema ni kubadilisha hii kitu itakuwa inabonyea zaidi.
Yes. Itakuwa sasa inabonyea zaidi, unajua oxygen imezidi kuisha hapo ndani.
Ah, good.
Yes.
Asante sana.
Na tunashukuru hii shirika la GoBlue na GIZ. Wakulima wengi sana wameweza kusaidika. Wengine walikuwa kivyao wana uwezo wa kufanya ukulima wa inland wa aquaculture, lakini walikuwa hawana ile technical know-how.
Na katika haya mafundisho ambayo yamefanywa na Farm Africa, wengi wamefurahia sana na wameshukuru sana shirika la Farm Africa na GIZ na washikadau wote kwa jumla. Yes.
Thank you so much for your time.
Haya, asante sana pia.
Nashukuru.
Karibuni kwetu, karibuni Pwani Fish Farm and Hatchery. Yes.
I'm back again, guys. I know you're having a moment of your lifetime. I'm just here to remind you, don't forget to subscribe, to like, to share, and even to leave a comment and tell us how your experience is through our video, of course. And now we are getting into the agricultural sector, where we are going to see some of the best plantations that have been done, such as maize. We have cabbages, and most of these have been top dressed by Yara, which is a top dressed with Yara micro fertilizer. Na basi tutaendelea sasa, tunaendelea kuangalia venye mambo yalivyo hapa katika Agricultural Showground, Mombasa County, Nyali. Usisahau kucomment, kusubscribe, twende kazi.
My name is Dorcas Kanini Mutua. Nafanya kazi na kampuni ya Seedco. Mahindi ambayo tuko nayo yenye mmeona kutoka kwa shamba, natumai kuwa mmepitia shambani yetu mkaona kwanza tuko na variety ya mahindi.
Ehe.
Kuna Tembo 73, kuna Duma 419, kuna Duma 43, kuna Sungura 301 na kuna pia Sungura, sorry, Duma 439.
Mhm.
Mahindi ambayo yenye tuko nayo kwa leo ni hii hapa kama mnavyoona.
Mhm. Eh.
Pia tuko na mahindi ambayo inaitwa pundamilia.
Aha.
Hii ndio packaging ya Duma 419. And then tuko na Duma 43. And then tuko na Sungura 301. Especially the people in coastal region, mnaweza panda hii Sungura 301. It does very well.
Mhm.
Hii mfuko moja yaweza kupea 6 bags of 90 kgs.
Mhm.
Mifuko sita.
Eh.
Zile magunia za 90 kgs, eh?
Eh.
Yes. And then upande wa vegetables, tuko na different vegetables. Hizi sasa ni mahindi. Na pia kitu ingine ambayo sijasema ni in coastal region huwa tunapanda mahindi ambayo ni ya 2.5 months.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo kama yenye nimekuonyesha hiyo Sungura na Duma 43 na pia Duma 419, especially hizi mbili ni za 2.5 months, very high yield and good germination, very fast germination.
Eh.
Duma 419 ina take 3 months. So kama kuna wakati ambao kuna mvua ambayo inaendelea kukua nyingi kidogo, unaweza tumia Duma 419, pia iko na higher yield.
Mhm.
Yes. So kwa upande wa vegetables,
Eh.
kuna sukuma ambayo mmeiona kubwa sana.
Kubwa sana. Ile ni kama sikio ya ndovu ile. Eh?
Sasa hiyo sikio ya ndovu ndio hii sukuma ambayo inaitwa Tausi F1, eh?
Haya ya. Eh. Tausi F1. Eh.
Yes, it is an hybrid collard.
Ehe.
The best thing about it, it is anti-acid. Kwa wale watu ambao husumbuliwa na ulcers sana sana, this is the best sukuma for you to grow.
Mhm. Ehe. Eh.
You will get very high yield. Na yenyewe unaivuna for a year plus.
A year plus.
A year plus. Yes. Kwa hivyo ni sukuma ambayo itakupeleka kwa muda mrefu and then haina acidity.
Kwa muda mrefu eh. Ehe.
Yes. Kwa hivyo ndo hiyo. Aha. Tuko na pia managu. Si mmeona managu?
Eh. Eh.
Managu kuna kuanga na type mbili, kuna managu ndogo na managu kubwa. Managu ndogo ndo ile wanasema ya kienyeji kabisa.
Eh.
Ndo hiyo sasa inaitwa black nightshade kwa kizungu.
Eh.
Na alafu ile managu ingine ndo hii inaitwa giant nightshade. Sawa sawa.
Eh.
Yes, and then tuko na saga. In English known as spider plant.
Mhm.
Yes. And then pia tuko na spinach. Pia si ndio umeona spinach inakaa?
Tumeona pale. Eh, eh. Nashinda kwani imedungwa kakitu nini?
Hapana, haijadungwa anything.
Eh. Ehe.
Ndio hii spinach, Ford Hook Giant.
Eh. Mm. Mm.
Yes, and then pia tuko na mbegu ya onion.
Eh.
Yes, ndio hii mbegu yake inaitwa Red Creole.
Mhm.
And then tuko na cucumber. Tuko na cucumber ndio hiyo.
Mhm.
And then tuko na pepper or California Wonder, this one, eh?
Pepper, yeah. Yeah.
Yes, and then we have also cabbage. Cabbage tuko nayo ndio hii.
Cabbage tunaona pale.
Mmeona cabbage, eh?
Eh.
Yeah, cabbage ndio hii. It grows very well in Mombasa.
Mhm.
And then tuko na this is now for this one we just wanted to show, especially our students, that we have different packagings from 10 grams to 100 grams to 500 grams to nini 1 kilogram.
Mhm. 1 kg.
Yeah.
Yeah.
So this one is for 100 grams.
Mhm.
And then we also have our watermelon, which is, yeah, watermelon Mali F1. This is 500 grams.
Grams, yeah.
Yes, that's basically our products.
Ehe.
As we are purely a seed company, we do not deal with anything else.
Mhm.
Yes.
Na sasa mtu akitaka kupata hii mifuko yenye umesema kama mifuko ya mahindi, hizi seedlings, hizi, sorry, hizi seeds, ataenda wapi?
Kama uko Mombasa waweza tupata pale Shifa Shifachem pale Lebanon karibu na Mash, ama waweza tupata opposite Coast Farm Care, ama pia waweza tupata KFA.
KFA.
Ama pia Lamu Fashions.
Okay.
Yes, those are our main distributors. Yes.
Sawa, asante sana.
Asante, nimeshukuru pia.
Nashukuru pia.
Aya, thank you.
Okay, thank you. Kama ambavyo umesikia kwamba wewe mwenyewe ndio umeshindwa kulima. Seeds ambazo ziko hapa ni high quality seeds ambazo kama ambavyo umeona pale spinach na sukuma wiki, sikio ya ndovu, unakula moja unashiba. Basi usichelewe, enda uvisit pale Seedco, pale ni Shifachem pale Lebanoni na utaweza kuwapata. Asante sana.
Kwa majina naitwa Morris Nzioka Mulu. Sisi tuko hapa kama kikundi cha walemavu ambacho kimejisatiti sana kutokukaa barabarani na kuombaomba. Sasa sisi tukaamua tufanye tuwe kikundi kimoja tuweze kufanya hii kazi ya mikono. Tumefundishana, tumesaidia, tunaweza jisaidia kwa famili zetu kwa kujilisha na hata kusomesha watoto. Kwa hivyo tunashukuru sana vile mmeweza kututembelea.
Asante. Na mlianzisha vipi hiki kikundi?
Hiki kikundi tulianzisha tu kwa minajili ya kutaka kutambulika ni serikali, kwa sababu unajua kawaida kama unakaa peke yako huwezi onekana, lakini mkiwa wawili watatu huwa mko na sauti moja na mko na umoja.
Kweli.
Sasa ndio tukaona vile wengi wetu sana walikuwa wanakaa katika streets wakiwa hali zao si nzuri, tunaweza tukaweza kuelimishana, tukaweza kuungana pamoja, na tunaweza tukaunda kikundi ambacho kinaitwa Jua Kali Disabled Group, ambacho hicho kikundi kiko Changamwe, tuko within Akamba Handicraft pale Changamwe ndani. Na ndio sasa tumefanyia hii kazi ambayo naona.
Na mnatengeneza nini haswa? Naona kuna vitu vingi, lakini ningetaka angalau ueleze pia msikilizaji.
Mimi sana sana mimi huwa napenda sana kuchonga Masai.
Ehe.
Na wakati mwingine pia nachonga aina za wanyama kama ndovu, giraffe na swara kama wanavyo.
Ehe.
Yeah.
Alafu sasa wauza kwa bei gani?
Kama swara kama huyu,
Onyesha pale leo.
kwa mgeni, tuseme kwa Mjerumani ama mzungu, hii tunauza 1200. Kwa Mwafrika tunauza shilingi 600. Na hii ni njia mojawapo pia tunaweza badilisha miti yetu kuwa pesa za kigeni. Kuna pia tulipata mfadhili mmoja akaweza tusaidia pia kuweza kupanda hii miti. Kwa hivyo sasa hivi tuko na shamba kule sehemu ya Changamwe, tumepanda hii miti ya 140. Ndio pia iweze kutusaidia kuendelea kuchonga. Maana bila kuipanda itaisha.
Itaisha kweli.
Sasa ndio sasa tukaamua pia tuwe na miche. Sasa kwa sasa hivi tunaomba kama kuna muhisani yeyote ambaye anaweza kutushika mkono, tunaweza fanya zaidi ya pale ambapo sasa hivi tumefikia.
Kwa hivyo bila kupanda hiyo miti inaweza affect biashara vibaya kama hakuna hiyo miti ya kuchonga.
Sana sana hasa kama hakuna miti tutachonga nini? Ndio kana pia tulipata mwalimu akatufundisha jinsi ya kupanda hii miti, na tulipoanza kupanda hii miti kwa kweli sasa hivi kuna miti ya kukata ambayo tunaweza chonga, na kuna mingine midogo, na kuna mbegu pia tumeweka.
Kweli.
Maana sasa tuligundua kwamba vile ambavyo tunakata tusipopanda itaisha, na pia nchi yetu itakuwa kavu.
Na sasa mtu anaweza kupata wapi isipokuwa hapa kwa hii showground yenye tumefika leo? Mahali pako officially ni wapi?
Ni Akamba Handicraft Cooperative Society Changamwe.
Aha. Changamwe. Sawa.
Ukifika pale niko pale, niko na workshop yangu kubwa ambapo unaweza nipata pale, na hata kama ni order unaweza leta pale.
Na mtu anaweza kuja na design yenye anataka ama kitu ambacho anataka na kuambia nataka unichongee hii na alafu unachonga.
Mimi ni fundi kamili.
Ehe.
Chochote unachotaka ukifika kwangu nachonga. Hata picha yako mwenyewe naweza ichonga vile ulivyo.
Kweli. Na saa picha yangu kama hiyo venye umesema ina cost pesa ngapi?
Unajua sasa kwa vile sasa utataka vile ulivyo, hii iko ghali kidogo. Maana sasa ni kitu itachukua muda, si kitu ya haraka.
Si haraka kweli.
Tuseme kama size kama hii tuseme iwe ni ya nusu na ni yako mwenyewe binafsi, hii ina charge shilingi 7,000.
Ehe.
Kwa Mwafrika. Kwa mgeni hiyo naweza muuzia kama 40,000.
40. Kazi safi sana. Asante sana, nashukuru sana.
Okay, asante sana. Hata pia nashukuru.
Sasa wewe hii hapa department yako ni hii ya uchongaji sasa?
Mimi department yangu ni ya uchongaji. Sina biashara nyingine ambayo wanafanya Mombasa isipokuwa tu hii ya kuchonga. Na ndio sasa tunaomba sana serikali kama inaweza tushika mkono, kwa hakika upande wetu wa walemavu tunaweza fanya jambo la maana. Maana tuko na changamoto nyingi kwa haswa kwa upande wa biashara. Ndio tunaomba serikali kuu itushike mkono ili ituwezeshe kufikia mahali ambapo panastahili kukaa mwanadamu wa kawaida. Maana kama mlemavu ni mtu wa kukaa na usipomuinua pale atabaki tu vile vile na maisha yake itakuwa vile vile.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini sasa ndio sasa tunaomba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ikishirikiana pamoja iangalie walemavu, itakuwa ni jambo la maana sana. Na hii kazi ni nzuri, maana wageni wanatoka kwao wakija kutafuta hii kazi, wakitaka kununua.
Kabisa.
Sasa serikali ikakutafutia mahali pazuri kama hapa, kama zile sehemu za beaches. Kule beach ni kuzuri, maana wageni wako mle. Sasa hivi kama sasa hivi tungalikuwa kutoka asubuhi tuko beach, tungalikuwa tuko mahali pengine.
Utasikika.
Asante.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya.
Hii ni department ya painting and sign writing ambayo inafanywa katika Polytechnic ya Kisauni Vocational ambao iko area ya VOK, VOK along Mombasa Malindi Highway.
Okay, yeah.
Hapo VOK stage ndio inapatikana. Katika department hii ni department ambayo kwenye uchoraji kama huu utapata kwamba mtu unaweza tengeneza picha kama ni ya sura yako wewe mwenyewe binafsi, hata kulingana na nguo umevaa, maua ile iko kwa nguo yako.
Aha.
Ukitaka kila kitu kitoke exactly vile kiko, kuanzia kwa color yako original mpaka nywele, mpaka design umesonga ama style yoyote umeweka, ni nguo, ni trouser, ni shati, ni dress, unaweza chorwa vile unavyotaka.
Mpaka nywele.
Katika hiyo department ya painting and sign writing kuna huo uchoraji wa kuwa unaweza ukachorwa mtu binafsi kulingana na vile appearance yako wewe mwenyewe iko. Unaweza ukachora kama picha uweke kwa nyumba yako ukitaka ku recall your face ama venye tu uko mwenyewe unaweka unaangalia daily, ama ukatengeneza picha kama ya mnyama ukaweka kwa nyumba, aina yoyote ya mnyama ambao unataka ichorwe ukachora. Na hii department inafanywa na watu wote, aina zote, tuseme mtu mwenye na yuko sawa katika maumbile ama ako na disability, tuseme labda atakuwa hawezi kutembea ama hasikii, lakini anaweza fundishwa kwa sababu ni kazi ya mikono, na akafundishwa akaweza kutengeneza na ikawa inamsaidia katika maisha yake. So hii department utapata kuna walemavu wengi wako pale na wanafundishwa na inawasaidia katika maisha yao. Utapata kwa hii department ndo inatumika kwa upande wa magari, utapata kuna picha zimechorwa pale za watu, kama ni watu ambao wako famous ama maandishi aina yoyote ama picha yoyote ambao mwenye gari inamvutia ikiwa inachorwa pale, ama kwa hizi bangles zile namba ambazo mtu anataka zichorwe, ama picha yoyote inayotaka kuchorwa, kama mtu anataka color aekewe color ile anataka. Kwa hii department inafanya shughuli hizo zote. Katika hii department pia kuna mambo na iko kwa upande pia tuseme inaweza kuwa pamoja na department ya building and technology ambayo ni kwa upande wa hizo ports. Hizo ports zikiwa kwa upande wa building and technology zimetumika kwa wajenzi ambao wanatumia simiti, wametumia simiti wakaunda hizo ports, but after hapo kuna wenye wanafanya hiyo mambo ya kuweka hizo decorations za rangi na kutengeneza maua ama kuchora watu kwa hizo pots. Ni upande wa hiyo kutengeneza hizo decorations inaingia kwa upande wa hiyo department ya painting and sign writing. So hii department imesaidia sana wanafunzi wengi, sana sana wale ambao wako walemavu, mbali na wale ambao wako sawa. Kwa upande wa walemavu imewasaidia sana.
Na wanaweza kuajiriwa hata kazi mahali mtu akafanya na akawa anaweza pata daily bread yake. Yeah.
Sasa picha kama hii ambayo ni smart hivi, huwa inatoka pesa ngapi?
Picha kama hii inauzwa kwa shilingi 5,000 ukitaka. Kwa 5,000 ukitaka yako mwenyewe ya sura yako mwenyewe ni 6,000. Na kwa picha kama hii ya mnyama hapa 4,000, bei ya negotiation 3,500. Na hiyo hiyo department hiyo ndio imefanya designing kwa hii kikombe. Hii kikombe inaweza kuwa ni ya plastic tu kama hii, lakini ukataka ikuwe designed, iwekwe rangi, iwekwe michoro kama hiyo lebo ambayo imewekwa hapo, ambayo hiyo ni ya chuo mahali hii department inafanywa. Unaweka any design ambayo unataka, unaweka ni kupitia kwa hiyo department. Na hiyo hiyo natengeneza hata kwa chupa, unaweza chora mtu, unaweza tengeneza maua hapo, anything ambao unaweza furahia.
Kazi smart hii.
Yes.
Naomba mpate angalau mfadhili ambaye atafurahishwa kazi, atafurahishwa na hii kazi.
Tunapenda sana kama tukipata mfadhili, tunaweza songa mbele zaidi, maana tunaweza pata materials tukaweza kutengeneza vitu vingi zaidi. Maana kuweza kutengeneza vitu vingi ama tofauti tofauti, hiyo ni wakati kama mtu anaweza kuwa na capital ya kutosha akatengeneza. So kukiwa na mfadhili, hii kazi itakuwa nyingi na nzuri zaidi na itaweza kusonga mbele.
Itasonga mbele vizuri. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante pia sisi.
Na hii ni tofauti
Hiyo ya fashion and designing huko.
au ni huko?
Hii inaitwa dinner dress, imetengenezwa ikiwa na kihandbag chake, ama tunaweza ita kwa jina ingine purse all round ama round purse.
Aha, aha, aha,
Hii design unaweza ukaivaa kama hutaki hiyo style ukatoa ukavaa ikiwa hiyo dress peke yake, na ukitaka udesign zaidi unaweka hiyo maua hapo na unavaa, inazidi kupendeza.
aha. Kupendeza kweli, tunaona.
Yeah. Hii ni kazi yote ambayo inafanywa katika chuo cha ufundi cha Kisauni Vocational Training Center. Ndio hiyo hiyo tunatengeneza hadi overalls.
Aha. Overalls, aha.
Overalls ambazo hizo ni safety wears.
Aha.
Safety wears ambao as a student ama kwa watu ambao wanatengeneza hizi kazi za marangi marangi, anavaa hiyo ili asichafuke, na pia kama kuna vitu vinaweza mwangukia vizito vizito, pia kwa hii inaweza saidia isimfikie haraka, maana ndani atakuwa ana nguo na hii iko juu tena, so inakuwa ni vigumu kwamba yule mtu anaweza kuwa injured rahisi.
Za marangi.
So tunatengeneza hizo safety wears na ziko nyingi, kuna hizo overalls, kuna chef jackets, kuna aprons ambao zote tunatengeneza katika chuo. Kuna dust coats. Hapo hapo tunafanya production ya hizi, tunatengenezea wanafunzi, na mtu akitaka kufanyiwa kama tenda wa nje tunamkaribisha pia, anatengenezewa.
Aha.
Na zaidi sana pia tunatengeneza kila design tunatengeneza.
Kila design.
Hiyo department inadili na nguo za wanawake, za wanaume, na ni department ambayo imekuwa interested kwa wanafunzi wengi, wasichana kwa wavulana, wamama kwa wababa, utapata wote wako pale kwa sababu ya kutaka kujua ule ujuzi uweze kuwasaidia. Yeah.
Mababu wako, wanyanya,
Mababu wanyanya wanakuja though hao si wengi, but utapata wengine wanakuja wanasema hii kazi mi naona saa hii nimechoka na ile kazi nyingine, so hii nikiwa pale kwa nyumba ninaendelea kufanya nikipata pesa yangu ya matumizi madogo madogo.
wote wote. Ni wale moja moja.
So ni kazi ambayo inasaidia sana.
Tutana.
Kwa majina naitwa Deborah Nzisa. I'm a songwriter and also I'm a crocheteer. Yeah. And I'm a musician pia.
Na musician.
Yeah.
So ni kati ya hizo kazi zote umesema ni gani ambayo umeishikilia sana?
Zote nimezishikilia.
Kwa pamoja?
Yeah. So kuna time fulani ya asubuhi sana inakuanga ni practice ya kuimba.
Aha.
After that nafanya kazi ya nyumba and then na concentrate na crocheting.
Aha. So hapa naona kweli kuna hizi crochets ambazo Hii design uliifikiriaje ndio ukaweza kutengeneza kama hizi?
Actually ni research, na research kwa Google, internet, and then you come up with something. Nje ni crocheting and then ndani unaweka either kitenge ama any material yenye unataka, you prefer. Hapa hakuna machine, this is a handwork, full handwork. So natengeneza the material itself, nashona backstitch and then nashona crochet side moja, side moja, and then naunganisha. So moja inaweza take one day.
One day. Kutoka asubuhi ama?
Kutoka asubuhi mpaka jioni, one day, for it to be perfect like the way it looks. Yeah.
Na umefanya hii kazi yenyewe ya crochet for how long?
For the first, nikiwa mdogo nilikuwa naona mama akiwa anashona and I was so inspired by what she did. She passed away 200, so she inspired me. Nikasema I'm going to continue from where she aliniambia nishone like kitambaa ya kutandi. For the first time nikashona, haikutoka vile alikuwa anataka, ilitoka kama chondo. Like so akanionyesha vile I should do it. Then ya pili nikifanya practice ikatoka vizuri, ikatoka kitambaa. So nikaona it's good niendelee mahali aliniachia. So job ya kwanza nilipata kazi Fort Jesus, tulikuwa tunashona mostly infinite scarf. Tulikuwa tunashona hizo zinapelekwa nje zinauzwa. Nikaamua kufungua my own enterprise. Nilisave pesa nikafungua yangu. Nilivyofungua yangu nikamwambia boss, me I need to go, yeah, and start my own thing.
To go.
Ndio huyu mimi nikaanza yangu. Haikuwa rahisi cause marketing nini, it is not easy to market crocheting, manake sahii vitu nyingi ni machine.
Mashine.
Yeah, watu wanapenda zile vitu ready made, leather work nini, but for the crochet it was not easy to market. So nikaendelea kujimarket hivyo hivyo polepole, nikafundishwa mambo na digital marketing na organization inaitwa Disability Trust, nikajua how to advertise my products online. Polepole nikawa na advertise Facebook, nikawa napata order, na advertise TikTok pia, WhatsApp pia, na mtu anaingia on my inbox ananipatia order hivyo hivyo. So napatanga order though si ile mingi, but at least kuliko kitambo. Yeah, something.
So ni changamoto zipi ambazo umepitia haswa kwa hii biashara yako ya crochet?
Okay, changamoto moja ni mtu akiangalia hii kazi anaona CBC. So anasema, "Hey, hii ni kazi ya CBC. Oh, yes, nice work," na hataki kupromote.
Hataki kupromote.
Anasema it's good work, nice work, beautiful, na anaenda. So the crocheting ilikuwa inafanywa kitambo. Ile ya handwork.
Ile ya handwork.
Saa hii ni machine. But I love the handwork because kitu ya machine ikitokana huwezi repair. For the hand you can repair. It is easy for you to repair. Yeah, that's what I love about crocheting ya mikono. Yeah.
Na ikuja ni kuassess hizi materials ambazo unatumia. Unaweza sema experience yako ni gani kutafuta materials, unazitoa wapi wapi hivi?
Okay, kutafuta material for the first time nilitafuta at least a cheaper material. Nilikuwa naenda Superbest. Iko hapa karibu na Sonarabudha hapo Marikiti. Naenda hapo nanunua material, saa ingine natuma mtu wa tuktuk cause mimi as person with disability nikienda pale I'm using a wheelchair. So tuktuk anapata changamoto ya
Kuingia kule ndani.
as in kupark tuktuk yake.
Kupake.
So unapata hata akipark ananiambia, "Unajua nimekaa sana huko ndani nikinunua hizi vitu, so you have to add transport." So unapata nikijipeleka mi mwenyewe nalipa like naweza pata nimelipa 500 like kwenda kufanyia hii shopping 500, but nikituma mtu wa tuktuk anaweza enda akanifanyia na 50 bob ama 100. So mostly wanapendanga kutumana, though upatangi ile kitu perfectly, cause me I love, napendanga kuangalia kitu, najua hii kitu customer fulani, for men we love this, for ladies we love this. But sasa ukituma mtu, ukimtuma grey atakuletea grey, na maybe umemtuma black, grey dark, yeye color macho yake inamuonesha color nyingine ya grey, maybe grey light. So yenye unapata tu una appreciate cause you can't complain. Yeah, hiyo ndio changamoto yenye napitianga pia.
So kama ungetaka maybe kusaidiwa haswa, maybe upate ile capital injection ya kuzidisha biashara yako, Nataka ni ufadhili wa katika side ya serikali ama private?
Okay, mi ningependa serikali, ndio nimepata capital. But watu wa kununua hizi product pengine hawako. Ndio umepata capital ukanunua everything you need. But what about the people who are going to buy? Unaona? Sasa hiyo at least hata kama utapata mtu mmoja or an organization or something which will give you an order of the bags, the scarf zenye unafaa kushona, wanachukua kama tenda. That will really help me. Yeah, unaweza nipatia capital ndio, I will appreciate, but what about people who will buy it? Yeah, nitashona mingi zijazane kwa nyumba and then nani atanunua? Yeah.
Na umesema unafanya digital advertising.
Yeah, nafanya digital advertising. So it's not si ile nyingi sana. So unajua mambo na digital kuna ukora mwingi uko hapo. So mtu for the first time akikutrust mpaka umuombe namba, akuombe umpatie namba yako, aongee, angalie zile vitu zenye unashona, akutrust. And then hiyo ni process, hiyo ina take like miezi, na ujue unataka customer at least pia unaweza lipa rent. Unaona miezi miwili imepita, mwenye nyumba anataka rent, huyu bado hajanunua, bado anataka kukutrust, unaona? Yeah.
So tunaweza maybe tusaidia na hizo platforms ambazo wewe unafanya official advertisement ya hii. Maybe tunaweza kuwekea pale ndo wale ambao watafurahishwa na hiyo kazi yako. Ndio tuone kama watafanya orders ama mtacommunicate ama mnetwork.
Yeah. Niko Facebook Linda Linda, utanipata Linda Linda Facebook, utanipata TikTok Linda Linda 3163 63 64 hapo. But Linda Linda utanipata na Linda Linda. Nimeweka picha yangu hapo. Ukiona so utaona picha yangu.
Lazima utakusearch tu tuweke pale.
Na niko na WhatsApp pia. Yeah. Ukiingia Facebook Linda Linda inbox, namba yangu nikutumie, utaingia. Yeah, WhatsApp.
Nashukuru sana.
Thank you.
Asante sana. Na nakuombea hii kazi iendelee ku flourish na upate good returns.
You're welcome. Amen. Thank you.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Boy. What's up, man? Naona kuna sample ya nyama. Hizi ni
Sando inakaa kali.
Za ngozi yenyewe.
Hizi nazo najua ni